Umeona tuzo aliopewa P-Boy? Ile sio tuzo ambayo inamstahili yule jamaa. Yule jamaa alitakiwa apewe msanii bora. Sio, naelewa? P-Boy ni mtu ambaye anaifanya sana ujue. Ni mtu anayejituma sana P-Boy. Sasa wao wanaangalia matukio. Yaani wanaangalia msanii anapoachia back to back. Msanii ni yule anaweza akakaa kimya alafu akiachia jiwe limo. Sijui unaelewa? Ndio msanii. Kwa hawaangalii vipengele, yani hawajui kupangilia vipengele vyao. Wanafanya fanya tu kwa sababu ni kufanya, lakini hata hivyo nazidi kuwapongeza waendelee kufanya hivyo kwa sababu ni jambo jema, wanatia watu wengine moyo. Yeah.
Niite Simon aka Mtumbari Skawauni wananita _277. Leo nimekutana na Mtumbari bwana, rap kubwa sana hapa kwetu kambini. So Stone Wiz, na leo tumekwenda kupiga naye story bwana. Mambo vipi?
Shwari.
Mzima.
Mzima ndio.
Toka lini umewasili hapa kwetu?
Mimi nimedondoka jana ndo nimewasili hapa.
Na kimya sana, alafu siku hizi utoi kazi na kwaje hapo?
Ya ni kweli ukimya upo, lakini hebu imagine mtu aachi kazi lakini collaboration zipo kibao, unaona? Yaani nipo busy kwanza na collaboration, alafu kuna EP ambayo niliandaa tu kwamba nitaiachia. So nilijisi kama vile nimekosea fans wangu, lakini nachokiamini hivi karibuni naenda kuiachia sasa ile EP ya best rapper. Yeah.
Oh, ko iko siku hizi ama ndo bado inaandaliwa haijakaa sawa eti?
Mzigo ushakamilika. Sema tu kitu kimoja, management ndo nilikuwa naisikilizia iruhusu ili niwe naachia mawe. So tayari wamesema kwamba mwezi huu wa tatu hapa tutaanza kuachia mawe, kitu kama hiko yeah.
Oh, unataka kutuambia kwamba ukimya wako ulitokana na management ilikuwa bado haijakaa sawa.
Yeah, management ilikuwa na mambo mengi na ndio kwa maana, na pia walikuwa wananiandaa kwa kuandaa vitu vizuri na ndio kwa maana uliona ukimya unatanda ya.
Na Jumamosi hapa tu ya juzi kati wameachia tunzo na sikukuona pale.
Ya nilikuwa sipo, nilikuwa nimetoka, lakini taarifa za tuzo alinipigia wahusika wale watoaji wa tuzo wakanielekeza, Bana Stone, tutakuomba kama legend uwepo pale, wa kina Brother Amos wale na wengine wengine, wakaniambia tutapenda uwepo pale kama legend ili uje uwe unawapa, yani like uwe unasimama kama vile kuwapa tuzo wa ndugu zako yani, yeah, yani kama vile niwe mwalikwa pale ya.
Na ulijisikiaje alivyopokea tunzo ya rapa bora Wizgenge? Wewe upande wako ulijisikiaje?
Ni vizuri, ni vizuri. Siwezi nikajisikia vibaya. Kwa nini nijisikie vibaya? Kwa sababu mimi ukiangalia mziki anaofanya yule na naofanya mimi upo tofauti, upo different. So yule amepewa kimipaka yao na siwezi nikasema eti kwamba eti labda ni mind. No, hapana. Yeah. Ni halali yake, ipo vizuri.
Na utofauti ambao uko hapo kwa uimbaji wenu uko sehemu gani?
Bwana wewe. Yaani unasikia kazi zangu wewe hivi, ushawahi kusikia kazi zangu vizuri lakini sikia kazi zangu alafu sikiliza kazi zake. Mimi ni mtu ambaye nafanya naandika vitu ambavyo vinamaanisha sana, alafu mimi nafanya mziki kwa malengo, sifanyi mziki kwa ajili ya kuimbia watu fulani, naimbia watu wote ambao wananitazama. Sijui unaelewa? Yeah.
Siku hizi kuna skendo ambazo zimeibuka sana kitani kwa unatoka na Huba. Hilo nalo tuweke wazi ndugu yangu.
Uba yule ni friend wangu, ni rafiki yangu wa karibu sana. Yeah, na kama inasemekana hivyo, yawezekana ikawa ipo hivyo basi, kwani yule si mwanamke, mimi mwanaume kaka. Yeah.
Ko siri ambayo ilikuwa imejificha hapo na kutaka kutuhakikishia kwamba ni wazi kabisa ni real kuwa unatoka naye ndio tunahitaji kujua.
Kutoka naye hapo kuweka wazi kidogo itakuwa ni ngumu, lakini kikubwa tu ambacho naweza nikakuelekeza, yule ni mwanamke, mimi mwanaume. Alafu kitu kingine, yule tu ni rafiki yangu, yeah. Ipo hivyo.
Wow, kwa haijakaa sawa, labda upande mmoja bado yeye anazingua ama tayari mmekamilisha lakini hamjaafikiana kuyaweka wazi yote bayana ama vipi?
Yeah, ipo hivyo kwa sababu unajua yule ni mwanamke ambaye yupo kwenye sanaa, pia nipo kwenye sanaa, so kila mambo yetu tuyaweke public inakuwa ni kitu ambacho sio kizuri. Ukiachana na yule ni mtoto wa kike, ni kama vile kumharibia sifa, na ndio kwa maana kuelekeza mara nyingi yule tu ni rafiki yangu ambaye tupo naye pamoja, kitu kama hiko ya.
Tuangazie pale ugawaji wa tunzo. Wewe wahisi labda wale wagawa tunzo walipendelea, wamekuonea kumpa Wizgenge tunzo Ama wahisi uwepo wako kimya sana kwa muda ndio maana tunzo imeenda kwa Wizzy Gang?
Yawezekana ipo hivyo, na hata hivyo tu mimi nilielekezaga mimi sitaki haya matuzo ya nyumbani, kwa sababu hiyo issue iliwahi kunitokea 2010 na ngapi, 2017 nafikiri, kipindi nipo AMS, kipindi cha nyuma. Sasa AMS tulikuwa kama kundi vile, au sio? Nilikuwa nipo mimi, nilikuwa MK Tiger na Kaiser G. Kipindi hiko kulikuwa kuna Dickson Coco Band namaanisha. Yeah. Tulishuana pale, lakini katika kushuana nikaja kuangalia kuna haki ambayo kutendekaga 2017. Toka siku hiyo mimi najua wanaelewa tu watu wa tuzo awali. Wanaelewa, niliwaambiaga sitoshirikigi tena. Ilikuwa takiwa mimi kabisa, niliangalia vitu vyote, vitu vimeenda vizuri. Wamekuja kunitoa ebane kundi la pili AMS. Nikasema wewe kipi kinafanyika? Alafu kibaya zaidi kilichonifanyaga mimi nipate hasira, watu wanasubiri majibu, umeona? Alafu watu walikuwa wanapigaga kura wa kipindi hiko, mimi na fans wengi sana mwanangu. Hadi watu, mtu anatoka anaenda kutangazia kura na nilio anaenda kutangazia tuzo na nilio sijui anatoka Youth Center anaenda kuzitangazia sijui wapi kanisani kula, anakimbia, labda watu wanaweza wakamshambulia mashabiki, unaona? Nikaona hapa hakujatendeka haki, nikasema basi toka leo sitohusikaga kwenye hivyo vitu vyenu tena. Hivi nikuulize swali, hivi Roc Nation amechukua tuzo ipi?
Sijui.
Umeona tuzo aliyopewa P-Boy? Ile sio tuzo ambayo inamstahili yule jamaa. Yule jamaa alitakiwa apewe msanii bora. Sio, naelewa? P-Boy ni mtu ambaye anafanya sana ujue. Ni mtu anajituma sana P-Boy. Sasa wao wanaangalia matukio, yani wanaangalia msanii anapoachia back to back. Msanii ni yule anaweza akakaa kimya alafu akiachia jiwe limo. Sijui unaelewa? Ndio msanii. Kwa hawaangalii vipengele, yani hawajui kupangilia vipengele vyao, wanafanya fanya tu kwa sababu ni kufanya. Lakini hata hivyo nazidi kuwapongeza waendelee kufanya hivyo kwa sababu ni jambo jema, wanatia watu wengine moyo. Yeah.
Okay, nikushukuru tu kwa muda wako, neno moja kwa mashabiki zako.
Mimi neno moja tu kwa fans wangu ni kwamba wasichoke kusubscribe na kulike, kucomment on my YouTube channel Stone Wizzy OG. Pia wasikose kuni follow kwenye account yangu ya Instagram, pia TikTok Stone Wizzy 1, Instagram Stone Wizzy OG. Na pia kingine nitakachoelekeza ni kwamba God akibless mwezi wa 3 hapa tunadondosha lile EP letu sasa, kitu kama hicho.